Basi naomba nisome mstari mmoja tu sia kwa ajili yako. Na niwashukuru sana wamama kwa jinsi ambavyo mmesema na sia. Mungu awabariki sana, pamoja na mwenyekiti wa kamati na wote. Mungu awabariki sana sana sana. Mimi nitasema tu kwa sehemu kidogo sana kwa sababu ya muda. Nitasoma Isaya 48 mstari wa 17. Najua sio rahisi sana kukumbuka kila kitu. Nilimpenda binti mmoja wakati anafundishwa, sio na mimi, alikuwa anafundishwa na mwingine, alikuwa na notebook kabisa. Ni rahisi sana saizi sia ukasema wakati mwingine labda kwa sababu ya kumbukumbu, kwa hiyo sio vitu vyote unavisikia, lakini kuna wakati mwingine mazingira fulani yatakuwa hayakuruhusu pengine kuweka CD au nini ili kusikiliza. Kwa hiyo nitasoma Isaya 48 mstari wa 17, nasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mungu anasema yeye ni mkombozi wako na anakufundisha kupata faida. Wapi? Tuko hapa kwenye ndoa, wengine miaka 33, wengine 30, wengine kila mtu kulingana na umri wake wa ndoa. Hata mimi miaka yangu sio mingi, japo nimejitahidi lakini sio mingi. Nimesogea sogea miaka 15 kwenye ndoa. Na asante, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema yeye anatufundisha kupata faida. Kumbe basi sia, ndoa lazima ikuzalie faida. Ndoa ambayo haina faida, hata Mungu huwa haifurahii. Kitu chochote, biashara yoyote ile, lazima iingize faida. Kwa hiyo Mungu anakutegemea unapoenda kwenye ukoo wa watu, unapoingia kwenye ukoo mwingine, unaenda kuzalisha faida. Kinyume cha hapo, kuna mahali kwenye Biblia inasema hivi, anauvumilia ule mti, anauvumilia, mwisho wa siku anaweza kaamua kaukata. Wanawake wako wengi sana, sio wote wameolewa, ni wale ambao Mungu amewakusudia. Kwa hiyo ndoa ina faida. Atakaye kufundisha namna ya kupata faida kwenye ndoa yako ni Mungu peke yake. Umelelewa na dada yako, umelelewa na shangazi na yoyote yule, lakini kwa sasa tunamtambua kwamba dada ndo amekulea. Yeye ana ndoa yake, mimi nina ndoa yangu, yule ana ndoa yake, aliyetoka kuongea ana ndoa yake. Wana namna walivyopata faida wao kutegemeana na ndoa zao au yao. Ila ya kwako wewe ni lazima Mungu ahusike kukufundisha, kwa sababu mwanangu, si ya ndoa hazifanani. Njia yako sio njia yangu, mume wako sio wa kwangu. Wa kwangu anapenda maharage, kwa hiyo nikipika Januari mpaka Disemba hana shida. Wa kwako haitakuwa hivyo. Kwa hiyo anasema mimi ni Mungu ninayekufundisha kupata faida. Nikiwauliza wamama hapa leo hii kwamba vipi ndoa imekupatia faida, ndio unasikia wamama wanasema toka nimeingia sioni ninachokifanya. Maana yake nini? Biashara ya hasara. Kati ya vitu Mungu anavichukia ni pale ambapo anakuingiza kwenye ndoa alafu unaenda kuleta hasara. Na unaolewa mwanangu kwenye kipindi cha nyakati za jioni. Nikisema hivyo si unanielewa eh? Kwa hiyo kuna siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu, atakudai faida ya kule ulikoenda. Utampa faida gani? Rudi kwa Mungu, yeye ndiye anajua njia ambayo unapaswa kuiendea kwenye hii ndoa ili ikupatie faida. Anasema atakuongoza wapi? Kwenye kila eneo atakuongoza. Kwenye uchumi atakuongoza. Kwenye kwa uzao wako yeye ndiye atakaye kuongoza. Shida ni kwamba hatutaki kuongozwa na yeye, tunaongozwa na njia za kwetu sisi. Wewe ukitaka kujua uulize wa mama. Tukiwaga kule bedroom wa mama, huwa tunaongozwaga na nani? Wewe anayekuongoza saa ile ya mapambio ya sifa, wewe badala ya kuimba mapambio ya kumtukuza Mungu unatukana nani? Ndio utajua unaongozwa na nani. Ile ni ibada. Ibada ni lazima iheshimiwe. Ukishaona mtu yuko kwenye ile ibada alafu anatukana, haiko sawa. Anayemuongoza sio. Ina maana anayemuongoza ni miungu, sio Mungu aliye hai. Umelelewa na dada yako, amekutambulisha kwa Mungu aliye hai, ndiye anayepaswa awe kiongozi kwenye ndoa yako. Biblia inasema nimefanya neno jipya, Hiyo mwanzo aliyekuwa anaongoza ndoa ni mwanamume. Baadaye Mungu, Adamu alipovuruga, Mungu akasema nimefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa hiyo lazima Mungu anaposema utamlinda, silaha unazo. Silaha unazo. Sijajua mama kama silaha tunazijua au hatuzijui. Silaha unazo Sia. Nenda kamlinde yule baba kwa maombi. Silaha ni nyingi mno, mwili wako tu ni silaha. Itategemea unaenda kuutumiaje. Itategemea aina ya ukoo ulioingia, unataka utumie silaha gani? Kwa sababu sio kila ukoo unatumia silaha fulani. Waulize ambao waliambiwa kwamba lazima wawe na mafiga matatu. Sasa hizi ndoa ziko chali, zimefeli. Kwa nini? Kwa sababu njia aliyoitumia alifikiri itamsaidia, kumbe kwenye ndoa yake ile njia haiwezi kumsaidia. Wewe ni mlinzi. Mwanamke ana nafasi nyingi sana, lakini una nafasi tatu unazozifahamu. Wewe ni mwanamke, utaenda kuwa mama. Unayo nafasi ya mwanamke kama mama, unayo nafasi ya mwanamke kama mtumishi, na unayo nafasi ya mwanamke kama mke. Na hizi nafasi tatu, kila moja ina wakati wake. Wakati umeumizwa, uko kwenye kipindi kigumu sana, huwezi kuomba kwenye nafasi ya mke, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu wewe na yule mume mmeunganishwa, nafsi zenu zimeunganishwa. Kwa hiyo ukiomba, unaomba kwa uchungu na maombi hayajibiwi. Utakapopata shida, binti yangu Sia, hama kwenye kiti cha mke, hamia kwenye nafasi ya utumishi. Ukihamia kwenye nafasi ya utumishi, utaomba sawa sawa, kwa sababu kama unaweza kumwombea mchungaji wako, utaweza kumwombea mume wako kwenye hii nafasi ya utumishi. Hapa ndio unaweza kumpeleka yule mume wako mbele za Mungu aliye hai juu ya hitaji ulilonalo. Sawa Sia? Na Mungu wa mbinguni atakuwezesha na kukusaidia. Ikishindikana, utahamia kwenye nafasi ya mama, na yenyewe ina ngazi yake, na yenyewe ina maelezo yake, na yenyewe ina namna yake, kwa sababu sio kila wakati hiyo nafasi ina apply. Wewe ni mlinzi, silaha unazo, Mungu amekuamini, unazo silaha nyingi na utashinda na utaweza. Njia yako haifanani na mtu mwingine. Hakikisha Mungu ndiye anayekufundisha kupata faida kwenye hiyo ndoa. Usipeleke wala usilete hasara. Mungu amekuamini kukupeleka kwenye huo ukoo. Yeye ndiye atakayekufundisha na yeye ndiye atakayekuongoza kupata faida, na jicho lake litakuwa linakutazama jinsi unavyoiendea. Na Mungu akubariki.